Gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na tukutana zote kwa mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Team Zari pamoja na Hamisa Mobetto. Wao wanamuita Hamisa ni Mrs Nyampua kwa sababu mwanaume wake ana pua kubwa. Wanasema ana pua kubwa, yaani hawataki kumpa upenyo wa Hamisa Mobetto, hata kama Hamisa atadeti na mtu mwingine yeyote. Akideti na mtoto mdogo basi itakuwa ni kelele kweli kweli. Oh, mara ametembea na mtoto mdogo lakini amedeti na mtu mkubwa, sasa hivi wametafuta kasoro yule mwanaume, wanamsema tena vibaya. Kwa hiyo kila kitu. Zari pia akiwa anachekwa kwamba anatembea na kijana mdogo, kijana ambaye anakuwa mpaka nafikia hatua anaomba pesa ya kula. Kwa hiyo kila moja, kila timu anavutia kwake. Timu Zari wenyewe wakivutia kwao, wakimsifia Zari, wakipondea Hamisa Mobetto kweli kweli. Na hapa wamekuja kuposti picha ya Hamisa, wakawa wanamzoom, yani wakiwa wanaposti Hamisa wanazoom picha yake, mashavu yake yanaonekana hivi, halafu mdomo kanaonekana ni kadogo, basi inakuwa ndo fimbo kwa Hamisa Mobetto, wanamcheka kweli kweli muda wa watu, wanamuita Mrs Nyampua. Mimi nikiangalia kina Zari, nikiangalia Hamisa Mobetto, nikimwangalia Zuchu, naona ni wadada warembo kweli kweli, wazuri, kina Tanasha Donna Oketch, Wema Sepetu na wengine wote. Paka mwanamke wangu mimi hapa ni mzuri kweli kweli, anavutia. Lakini sasa Team Zari wao wanakwambia akina Hamisa ni wabovu kweli kweli, ni wabaya. Lakini timu Hamisa wanakwambia kikubwa sisi ni furaha tu. Alafu tunaishi vizuri, tunakula vizuri, tunapata madili kama yote. Hamisa ni brand ambassador wa Playmaster, Playmaster Betting, lakini pia ni ambassador wa Tigo, ni ambassador wa Afro Hair sijui, zile Afro Premier sijui hivyo kama sijasahau, lakini ni brand ambassador wa nywele. Umeona. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba dada huyu yuko full package, licha kuwa wanamsema, lakini yeye hana shida, hana shida na kitu chochote kwa hawa watu Team Zari ambao wanaonyesha makasiriko, chuki za waziwazi kwake. Anaendelea na maisha yake, anapambana na hali yake, akipata na shukuru, akikosa analala, maisha yanaenda kama kawaida. Team Zari anakuja kuposti picha ya Hamisa kwa kama Mrs Nyampua, halafu akacheka kweli kweli. Huyu ambaye amemuita Hamisa ni Mrs Nyampua, akacheka kweli kweli kwa furaha kuonyesha kwamba nimemkomesha. Basi kwamba unavyomsimanga utadhani unajua kuumba mtu wewe. Unavyomsimanga Hamisa Mobetto utafikiri wewe unajua kuumba. Haya, endelea. Basi kwamba kuna simango lolote hapo wewe? Kuna simango lolote hapo mpaka unasema mimi namsimanga Hamisa wenu? Mpumbavu wewe. Wasema the way those are insulting that, especially her fans can, so kama can they also create a human? So kwamba kama unanyewe mnalalamika Hamisa kutukanwa hivyo, kwa nini Zari mnamtukanaga? Je, hao wanaomtukanaga Zari wanaweza kutengeneza binadamu au ni kuongea tu mambo ya kijinga? Wasema kwamba thank you kwa kunijibia. Wasema so followers feel the pain too, kwamba followers wa Zari pia wanasikiaga maumivu sana pale ambapo Zari anakuwa anatukanwa, alafu anapita kwenye page ya Instagram ya Zari unakuta Zari katukanwa kweli kweli. Kwa hiyo nao pia wanakuambia wanaumiaga kweli kweli. Wasema always, wasema kwamba kwanza aliodate nao wanasema ananuka pua. Wasema kwamba kwa mdomo pia na dash dash ananuka. Wasema kwamba da mdomo anapiga mruzi au mbona huyu mwanamke simuelewagi kabisa. Yaani Hamisa, Mungu anisamee tu kama nakuaga nakosea, lakini huyu mwanamke sio mzuri hata kidogo. Team Zari wanakuambia Hamisa hana uzuri wowote, aendelee kujitafuta, lakini pia wanasema kwamba ananuka pua. Kwa maana yake ukidate naye ukimsogelea karibu unasikia pua. Labda ni kipindi hicho huyu aliyekuwa na date naye alikuwa Hamisa alikuwa ni mgonjwa wa mafua, kwa hiyo ikawa anajikuta anajisikia kuna harufu inakuja ambayo sio nzuri. Wasema with her shapeless head, na kichwa chake ambacho hakina umbile la kueleweka. So jamani, nyie chuki zenu ndio zitakuja ziwaponze. Mnamwandama mtoto wa watu hana hata kosa, yani sijui kwa nini tu. Yani kila siku bila Hamisa nyie hamwezi kwenda chooni. Amebandika mataya. So kwa jamani, huyu mwanamke aishaga kosa nini? There is no serious man that spend all his time on social media posting ujinga tu na kuanza kuongelea maisha ya wanawake. Wasa kwamba Hamisa kama Hamisa atasubiri sana.
Ila nyie mbona mnamchukiaga sana huyu dada? Kwani shida iko wapi? Mnamchukia sana kila kukicha na vitu vyenu vya kijinga, mpaka mimi nachoka kabisa, yani hata sielewi amewakosea nini huyu bidada. Mwacheni wivu na makasiriko jamani, mwacheni afanye kitu ambacho anajisikia kukifanya. Wasi kwamba Misa Nyampua, Mrs Nyampua, nimecheka kweli kweli. Kwani Nyampua wake anarudi lini tena? Maana alijua kutupa pressure tukaamini anapendwa, kumbe wapi, anajua kututesa kweli kweli. Mimi niliamini huyu kapata mwanaume wa maana, lakini hamna chochote cha maana, wapo wapo tu, yani wapo wapo kama hawapo. Nasemaje? Nasemaje? Na bado mtasubiri sana. Sasa kwamba yani kila kukicha mimi naona kabisa ni kama vile drama zinazidi kuongezeka kwa huyu mwanamke. Yani huyu hatakuja kuolewa hata siku moja. Na kina Mwijaku kazi yao ni kumsifia tu na kumuita ni mwanamke mzuri, wakati hana huo uzuri ambao wanakuwa wanauzungumza. Sijui uzuri gani ambao wanaongeaga hawa kina Mwijaku. Wasikwamba Hamisa she is so desperate pia ni mwanamke ambaye ana msongo wa mawazo sana, ila tunamuona kama vile yuko sawa, lakini for real hayuko sawa hata kidogo. Bwana, mimi sio mwongeaji sana. Hizo zilikuwa ni baadhi ya comment za watu, sijui una maoni gani? Weka comment yako hapo chini, sema kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii pendwa 2gether Online, basi mimi nakuomba usahau kusubscribe, kugusa maandishi kwa subscribe, itatokea makengele, unaigusa mara moja, maana yake hapo nakumenya share kupata taarifa zote sisi tunapita nazo kila wakati. Naitwa Kelly, ni Mr. Update wako kama ambavyo nasema kila siku. Mimi kazi yangu ni kuhakikisha taarifa yoyote haikupiti wewe mwanafamilia wa 2gether Online. See you once you see me kwa info na updates za kutosha zaidi. Endelea kuenjoy kwa updates za leo, kesho na kila siku. Ciao.